Ya nashukuru. Kwanza sisi kama Oasis internship tunatoa na hata sasa tuna internship, lakini pia tuna training kila siku saa 2 mpaka saa 3. Sisi training there is no excuse. Tumesafiri kule, kuna watu hata wabakie wawili, lazima wasome kila siku sheria cases kuanzia saa 2 mpaka saa 3 kila siku asubuhi. Kwa hiyo ukitaka kuwa chakula cha akili sio mikate. Narudia, chakula cha akili sio mikate wala baga, ni knowledge na kusoma. Ni knowledge ambayo ndio kusoma. Kila siku vitu vinakuwa vipya, kwa hiyo lazima tujiupdate. Na nyinyi wanachuo wenzangu wa sasa, mimi ni wa zamani, mjue pia sana sasa hivi kodi inaenda kwenye digitalization. Mjue data analysis. Hata sisi hapa sasa hivi tuna courses tunasoma data analysis, data science. Sisi ni wahasibu kama nyinyi, lakini tunaanza kuwa maguru wa data analyst. Tunajua kuanalyze data through tools. Ndo kazi. Utaenda kwenye telecom pale, wanakuambia nataka wafanyie audit. Wafanyie audit, voice call zilikuwa ni ngapi miaka 5? Message zilikuwa ni ngapi? M-Pesa zilikuwa ni ngapi? Internet bundles zilikuwa ni ngapi? Utatumia Excel ya kawaida. Therefore you should understand big data analyst or big volume, how to analyze big volume, kwa sababu taxation ndio inapita huko. Hata serikali sasa hivi wanaangalia wataalamu wanaoweza kufanya big data analysis including TRA. Kwa hiyo kama mnadhani artificial intelligence sio ya kwenu, kama mnadhani data analysis sio ya kwenu, basi wewe dunia inaenda huko, wewe unaenda huko. Yaani dunia inaenda huku, wewe umegeuza kichwa unaenda hivi. Mimi lugha zangu nadhani ziko straightforward, au sio jamani? Kwa hiyo muwe na updated na knowledge na tools zote za artificial intelligence. Kuna tools a lot. Hata mimi mwenyewe na uzee wangu kuna watu sasa hivi wameletea, ukiweka tools pale mpaka inaimba wimbo, wewe unaandika tu maneno. Inaimba wimbo unaotaka. Kwa hiyo niwaombe muwe updated na sheria na technology na kila kitu. Mwingine mwenye swali jamani? Brother?
Halo.
Uliza.
Sawa. Sawa. Kulingana na mimi swali langu linaenda moja kwa moja kwenye swala la
Sauti.
mimi naongelea moja kwa moja kwenye swala la teknolojia.
Naomba mbadilishe mic hapo.
Naam, halo. Hapo tunasikilizana? Halo. Halo.
Nakusikia.
Sawa. Mimi swali langu moja kwa moja linaenda kwenye swala la teknolojia. Nyinyi kama Oasis mmejipangaje kuweza kufikisha hii advertisement yenu kwa watu wengine ambao nje na hapa ambao tupo sasa hivi?
Tunashukuru. Kwanza sisi tumefungua The Tax Hub TV kwa gharama yetu wenyewe. Mnaona sisi tuna studio hapa. Tumekuja hizi studio ya kwetu. Hii wenyewe tunafundisha watu kwa gharama zetu. Tuna rekodi vipindi tunawapatia. Na usitegemee kwenye maisha kila kitu ukataka kulipwa. Na ndio maana nimewaambia nyinyi wanafunzi lazima from this stage kila unaishi naye ujitahidi uishi naye kama ndugu na kama rafiki.
Tangu ule muda amemaliza wote.
Hata kwenye biashara wateja wanaangalia, je, unatoa service gani nyingine complementary. Kwa hiyo sisi tunaelimisha kupitia redio, kupitia TV, kupitia event mbalimbali. Na mwaka juzi tuli coordinate mkutano mkubwa sana pale Mwalimu Nyerere Julius, huo ukumbi waliofanyia Head of State juzi. Sisi wenyewe tunaulipia na kulipia kwa siku pale milioni 15. We are paying for it. Tunawaita watu tunawafundisha bure. Hiyo ndo social corporate responsibility kwetu kwenye jamii, ili ijue kodi, ijue biashara. Na uzuri ukishafundisha hivyo, mnajua professional zetu hazijitangazi. Haturuhusu kujitangaza, si sawa?
Haturuhusi kusema sisi ni bora kuliko fulani, lakini kupitia matendo yetu na kupitia kazi zetu ndio tunavyojitangaza. Hivyo basi tunafundisha kupitia online TV event, na pia hata pale ofisini tuna training, free training tunatoa pale Mikocheni. Kuna jengo limeandikwa The Tax Hub la kwetu. Kwa hiyo hapo ndo ambapo wanatoa, na nyinyi mkifika Dar es Salaam karibuni, pale ni kwenu.
Yaani swali langu la base kwenye tax, swali langu la base kwenye nini? Kwenye tax auditions, kama ufanisi wenu nyinyi kama katika kampuni ya Oasis. Sasa kuna baadhi ya makampuni au biashara zinazotumia teknolojia, kwa mfano kujificha kwenye upande wa makampuni ya kigeni ili kuepuka hizo tax auditions, pamoja na kutumia njia nyingine zinazoruhusiwa, kwa mfano tax avoidance. Sasa nyinyi kama kampuni ya Oasis mnatumia njia gani kuwezesha ufanisi wa kuasisi hizo kodi pamoja na kuhakikisha usiri wa hizo kampuni au biashara?
Kama tumekusikia sawa sawa, unasema kuna kampuni zinafanya tax evasion kupitia kufungua makampuni mengine, ni sawa?
Oasis ina kirefu. Oasis kirefu.
Huo ndio msingi wa swali. Basi nitaomba niendelee. Unajua tax avoidance na tax evasion ni tofauti. Tax avoidance unaruhusiwa, ndio planning, si sawa? Tax avoidance unaruhusiwa kufanya, is illegal, is legal, while tax evasion is illegal. Sasa tax evasion inategemea, unaweza ukafungua kampuni nyingine for the purpose ya kufanya tax planning ambayo ina follow kwenye tax avoidance. Na sisi kama washauri wa kodi so far zinaangukia pale, tutakufanyia. Lakini unapokuja kwenye tax evasion hatutakushauri kwa sababu hiyo ni illegal. Kwa hiyo lazima tujue kuwa tax imewapa nafasi wafanyabiashara kufanya tax planning for the purpose ya kusave tax, lakini inawapa penalty kali na interest kwa kufanya tax evasion. Kwa hiyo mtu anaweza kafungua kampuni nyingine, kwa mfano
Issue yangu ipo kwenye withholding tax, kwenye kutafuta tax base kwenye withholding tax. Mfano mtu ameingia mkataba, analipa ile service contract, analipa ile gharama alofanya ile shughuli, lakini ametumia gharama zake binafsi, alafu mwisho wa siku anarudishiwa zile gharama. Kwenye kutafuta tax base tunajumuisha na ile reimbursement. Ile reimbursement tunaijumlisha ili tuipige withholding tax. Sasa huoni kama yule mtu unamkatili kwenye fedha yake ya mfukoni? Na swali langu la pili ni utofauti uliopo katika International Financial Standard za kiuhasibu na Income Tax Act, kwa sababu kuna baadhi ya sheria za financial standard zinatuambia tuna deduct provision for doubtful debit, lakini income tax inatunyima kufanya hivyo. Tunawekaje sawa taarifa zetu za fedha, uwiano uliopo hapo?
Ya umeuliza maswali mazuri sana, nitaomba wakupe 20,000. Umeuliza issue za withholding tax. Kwanza ni kujibu. Withholding tax ni kodi ambayo ni ya zuio. Wewe umetoa service kwa mtu au unalipwa yale malipo, wanazuia ili kuremit TRA kulingana na section 8 mpaka 8 something hapa. Maana hapa ndo withholding tax inaanzia. Inaanzia employment, inaanzia ya service, inaanzia technical, inaanzia rent, royalty na vitu vingi. Hii withholding tax ni tax paid in advance to TRA ambayo kama wewe usipo utilize utapata tax credit refund au tax refund. Sasa kwa nini withholding tax? Mi kila kitu kabla sija nani huwa najiuliza kwa nini withholding tax? What is the spirit behind? The spirit behind of withholding tax, serikali ilileta kwa sababu kila siku ina run expenses, ina run development projects. Unajua kodi ilibidi tusubiri mwisho wa mwaka ndo tulipe. Yaani kodi kama usahihi kabisa ilibidi tufanye biashara, ikifika mwisho wa mwaka nimekaguliwa tena baada ya miezi 6. Yaani mwaka umeisha tarehe 31 Disemba, nipewe miezi 6 auditor nikague ndo nilipe kodi yote. Lakini serikali ingefilisika au ingeshindwa kurani.
Na ndio maana hapa katikati inaomba provisional taxes, inaomba withholding tax, kwa sababu ina day to day operation. Ndio maana inakuja kuambia kama umeni overpay nitakurefund, kama ume underpay basi utajazia. Na hii ni formula ya serikali yote, kwa sababu all government zinaendeshwa kwa cash budget. Hivyo basi, kwa hiyo kila hela, kila shilingi ya serikali inayopatikana daily inatakiwa. Ndio maana wamekuja na mechanism mbalimbali za kufanya.
Nitajideem kama motivational speaker to you for this moment of time, kwa sababu sio miaka mingi hata mimi nilikuwa nimekalia hilo benchi. Of course sio hapa nilikokuwa ninasoma, lakini there's a certain feeling ambayo hata mimi nilikuwa naipata akija mtu kutoka kwenye field akiwa anaelekeza mambo yanayofanyika huko. Of course akiwa mdogo pia, as I am, huwa nilikuwa najiuliza kwamba huyu jamaa amefikaje, kweli na mimi nitafika pale? And akiwa mkubwa kama mkurugenzi, na mimi nikawa najiuliza kwamba baada ya miaka mingapi na mimi nitakuwa na uwezo wa kufanya mambo anayoyafanya. I believe ndio maswali ambayo wengine tunajiuliza, si sawa? Dilemma, the dilemma we are having. So nataka nitoe some sort of hope kwamba guys, inawezekana. Hata mimi wakati nafundishwa kodi chuoni nilikuwa siipendi na nilikuwa simuelewi mwalimu alikuwa anafundisha, kwa sababu nilidhani mambo ya public finance and taxation ni mambo ya kisiasa, na mimi nilikuwa najifanya mtu wa msulikazi, mtu wa namba, si unajua zile, mimi mtu wa international taxation, mimi mtu wa accounting. Kwa hiyo nikawa si take into account ambavyo wale walimu wa kodi walikuwa wanafanya nini, wanavielekeza. Lakini as daktari amesema, Mungu ni nani bwana, you find yourself in a position where kitu ambacho ulikuwa ukiconsider kama kitakuwa cha muhimu kwako kinakuwa cha muhimu kwako. Sio hapo mnanipata? Mnanipata sawa? So nilikuwa si consider and this was all like, what is this? Si mnaelewa ile kwamba mimi sio somo langu, nasoma ili at least nisifeli, si unajua ile, lakini sio kwa ambako nawekea nguvu zangu nyingi. But nimekuja kugundua kwamba kama kuna mtu anayeongoza dunia au taifa ni mtu ambaye ana deal na mambo ya kodi. Kama kuna mtu yote ambaye anadetermine maisha yako wewe yaweje, best believe hata benchi uliokalia hapa ni kodi ya mtu fulani. Inawezekana ikawa pia ilikuwa ni kodi yako. Si tuko pamoja? Kwa hiyo ukikaa katika position ya kuelewa kodi zinakuwa imposed vipi na zinakusanywa vipi na zinatumikaje, inakufanya uwe katika a leading chair katika kufanya maamuzi makubwa ya taifa. Si tuko pamoja? Most of us tuna desire kuwa watu wakubwa, but most of us hatujui what it takes kuwa mtu wakubwa, au hata kama tunajua hatuchukui sana na kuiweka akilini. So things like this international taxation, things like domestic taxation, things like hizi organizations kama OECD organization, ukiwa unaendelea kuzipitia regularly wakati uko chuo, usubiri ije kazini ndio ikukute. Wakati uko chuo inakufanya uwe katika nafasi sana ya mbele ya kufanya maamuzi makubwa as you keep on moving. Na hata ukimaliza chuo unakuwa na uwanda mpana sana wa kufanya maamuzi ya kazi gani ufanye au ujiajiri vipi. Si tuko sawa hapo? Well, nataka kuongea kitu kimoja ambacho I think nikizungumza hiki nitamkaribisha dada yangu Theodora aendelee. Nataka niongelee kuhusu hii concept kwa sababu mambo mengi ambayo niliyaandaa mkurugenzi ameshaongelea. Nataka niongelee taxation as a life skill. Msichukulie taxation kama kitu cha kufanyia mtihani na ukifaulu umesha clean up your GPA alafu unaendelea na maisha mengine. Nimekuja kujifunza kwamba ili ukitaka uwe excellent katika somo lolote, lichukulie kama sanaa ya maisha. Mkurugenzi anapenda kuliita science, lakini mimi napenda kuliita kama life skill. Imefika point kiasi kwamba mimi nikinunua simu, nikinunua maji, nikisoma habari, baada ya kuanalyze ile habari au kununua kitu kama kilivyo na kipeleka upande wa kodi, nasema sasa ingekuwepo hapa ni kodi, nani analipa kiasi gani na nani atakuwa imposed tax gani? Sio hapo mnanielewa? Kwa hiyo ikawa kwangu rahisi nikijaribu kukiinterpret kila kitu kwenye muktadha wa kodi, kwa sababu understand this, kila kitu kina muktadha wake wa nini? Wa kodi. Hata kama wewe hujaifeel kama umelipa, lakini kila kitu kina side yake ya kodi. Si tuko sawa hapo? Huko nyuma si bado mnanisikia?
Sawa, this is to give you hope, guys. Kwa hiyo napenda mchukue hichi kitu kama a personal initiative kwamba mimi nataka niwe excellent kwenye eneo la taxation, for example, na katika eneo la taxation it's a wide thing ambazo mkurugenzi amejaribu kuelezea, kaelezea mambo ya mining, kaelezea mambo ya service industries, kaelezea mambo ya manufacturing, na hakuna mtu hata yeye anaweza kukiri, hakuna mtu ambaye anaijua kodi asilimia ngapi? 100. So everybody is trying kuelewa kakipande kake, alafu kupitia kale kakipande kanampa income, ngoja nitumie kwa hiyo perspective, kanampa namna ya kupata kipato. Kwa hiyo unaweza ukachukua income tax ukasema baada ya mwalimu kufundisha, mimi nataka nielewe mtu akija kutaka kufungua Tanzania kiwanda cha mafuta, nitamwambia maneno gani kuhusiana na upande wake wa nini, wa kodi. Ukafanya research thorough, ukasoma sheria, ukasoma regulation, ukasoma models mbalimbali za OECD, ukasoma sheria za nchi nyingine zinafanyeje, and in the end you never know, unaweza ukaja kuwa one of the best persons in the specific industry. Si tuko sawa hapo? Mkurugenzi akikupa historia yake ambayo mimi ananipaga na wengine, of course, anakwambia kwamba wakati yeye anafanya kazi TRA kuna kitengo alikuwa amemajor in, yani kuna kitengo alikuwa amekaa, kwa sababu TRA hakuna general taxation kama mnanielewa. Yani kuna kitengo cha insurance, kuna kitengo cha mining. Kwa hiyo kitengo cha kwa amemajor yeye hakukuwa na watu wengi ambao wana capacity ya kuweza kufanya. And in the end ikampa courage, ikampa nguvu mpaka at the point in time akasema mimi nataka nifungue kampuni yangu. Si tuko sawa? Nadhani sina uhakika, nadhani hii ni theory. Mteja wake wa kwanza alitoka kwenye the specific industry ambayo alikuwa anaifanyia kazi. Are we following together, guys? So I advise you to be very bold. Generation ambayo tumefika, guys, without boldness hauwezi kutoboa. Hii sio generation ambayo kila mtu atabembeleza mwenzake. This is a generation where you have to be bold. Ukiona opportunity hata kama mtu mwingine haichukui, go on, face it. Kwa sababu hata ukishindwa, we are still at the young age ambapo tuna muda wa kufanya reconciliation ya yale makosa ambayo tumeyafanya zamani. Lakini tukisubiri once we are too old to make bold decisions, sometimes tutakuwa tunaishi kwa regrets sana. Si tuko pamoja hapo? The second, the foremost thing and the last thing ni kwamba I got a chance and I thank God, mkurugenzi aliona ni muhimu watu tujiequip na elimu ya data analytics na data science, mambo ya AIs, mambo ya machine learning, kama watu washawahi kusikia Python coding and different languages za programming, ambapo mimi nilikuwa sijui umuhimu wake until nikaja kugundua kwamba katika maisha yote including ya kodi, maamuzi yanafanyika based on the authenticity and the availability of the data ambazo zipo, au the valuability, au niseme kwamba the amount of information ambazo zipo. Kwa mfano, naweza nikatoa mfano mdogo. I know most of us hapa tuna Instagram, si sawa? Na most of us pia tuna YouTube, si ni sawa? So we get into YouTube kuangalia vitu mbalimbali including learning materials. Ukiandika leo nataka nijifunze kuhusu parity maybe kwenye international taxation, au nataka nielewe kuhusu double entry, yes, accounting 101. Next time ukiingia kwenye the same place utakuta kuna video wamekusuggestia ambazo zinaongea the same thing, si ni sawa? It's common, kila mtu anajua hicho kitu, si sawa? Na mtu ambaye ameweza kutengeneza YouTube mpaka ikaja kukufanya wewe uweze kuangalia a similar thing today as you watched yesterday ni mtu ambaye anaelewa vizuri data analytics na data sciences. Si tuko sawa hapo? Now the same concept goes to taxation, kwamba kuna makampuni, mfano makampuni ya simu, kila mtu hapa ana line ya simu, si ni sawa? Lakini mimi kama TRA officer ambaye sijawahi kufanya kazi kwenye telecommunication industry directly, sijawahi kufanya kazi, mimi ni mtu tu wa kodi. Mtu akanipa flash yake ina taarifa zote za Vodacom ambazo simu zilizoingia miamala iliyopita, simu, mnaelewa nachotaka kusema, si ndio? Full information about me, yani labda akasema achukue taarifa za mkurugenzi, si ndio? Na simu zote alizopiga na kila kitu, alafu akanipa mimi akaniambia nifanye valuation, kodi inaweza ikapatikana wapi? Si mnaelewa ugumu unaanzia kwa wapi, si ni sawa? Ugumu unaanzia pale kwa sababu mimi sina domain understanding and skills za kuanalyze ile information ili niweze kupata output ya kuweza kuimpozia kodi. Tuko pamoja? Na humu ndani tuko more than I think 500, na kila mmoja hapa ana simu na kila mmoja ana taarifa zake za simu, na hizo zote ni pesa kwenye mitandao ya nini, ya simu.
Kwa hiyo mtu kama TRA akipata taarifa zenu zote aseme tafuta basi kodi, inakuwa very difficult. So that is why it's so important kuji-invest muda wako katika kuelewa the emerging technologies, kwa sababu zinakata across even in the area of taxation. Si tuko pamoja? Guys, tuko pamoja? Mnanisikia huko nyuma tena narudia? So please fanyeni hivyo. Kuna vyuo vingi vinatoa free education kabisa, it's just bundle lako, na hapa naamini kuna free wifi, it's just your bundle and your time. Spend time reading hivi vitu, vitakuja kukusaidia at some point in time. Unavyozidi kusoma taxation, soma jinsi teknolojia inavyozidi kuemerge, kwa sababu zinakuja kuimpact kodi ambavyo inakuja kukusanywa. With that being said, I am really grateful kwa wakati ambao mmenipa na kunisikiliza.
You will be reading as you wanna, when unataka connect dots. Mnasoma Bachelor of Accounting Taxation, si ndio? Mmeambiwa taxation inaanzia uhasibu unapoishia, si ndio? Input, okay. TRA akitaka kuchaji kodi yoyote, anataka kwanza, tukiachana hizi ambazo anakuja kukuomba data. Wewe kwanza, okay, umefanya biashara, let me assume you just, wewe ni kampuni, si ndio? Umefanya biashara, then you presented your numbers. Bwana, mwaka huu mimi nimeuza hivi, nikaikaa nikawalipa vijana wangu pale, ukaweka mahesabu yako, mwaka huu bwana, mimi nimepata faida ya milioni 50, si ndio? Kwa ile asilimia yangu 30 aliyojibu ile ya corporate tax, napaswa kulipa shilingi fulani, si ndio? Kwa hiyo ulipo submit pale hesabu zako, pa TRA anakichukua. Sasa tunaanzia pale uliposema. Wewe umesema unapaswa kulipa 15,000. Sasa njoo nikuangalie wewe kama kweli unapaswa kulipa 15,000. That is how it is. Sasa atafanyaje? Ndio tunaanza. Ulifanya importation, ataenda wiki jana, hehe, vuta kwenye TANCIS, aliimport mzigo kiasi gani? Si ndio tumesema input and output analysis. Ataenda uliuza, si umetoa receipt? Tukavuta data zake zote za mauzo, EFD data system, tunaongelea teknolojia. As long as you have done it under your team, it's captured. Hello, mnanisikia hapo? Niliambiwa mnisikii. Okay. I'm sorry, sijui mmeishia kusikia wapi, lakini nitaendelea. Nilikuwa nasema kwamba just nirudi kidogo. TRA anaanzia pale ulipoishia wewe, si ndio? Unafanya biashara. Unapofanya biashara unajiandalia mahesabu. Bwana, mimi kwa mwaka huu nimeuza milioni 100. Na katika kuuza kwangu nilikaa gharama milioni 50 katika gharama za uzalishaji, si ndio? Na watu kadhaa nikawalipa mishahara, basi kwa mimi nasema kwamba nikapata faida milioni 30. Katika ile milioni 30 ya corporate tax 30%, right? Tuna milioni 9. Mimi nasema sasa TRA, mimi ninapaswa kulipa milioni 9 tu. TRA anakuambia fine. Mimi sikatai. Wewe umejideclare, umesema wewe unapaswa kulipa shilingi ngapi? Milioni 9. But let me verify that. Ndio tunapokuja mambo ya audit na vitu vingine. Sawa? Kwamba sasa ana verifyje? Ndio tumesema mambo ya input and output analysis au na vitu vingine. Ndio tunasema okay, moja, tunaanza data ya kwanza, nimetoka kuongelea system, teknolojia. Kuna mifumo mingi ambayo inaacha footprint kwa mtu anayefanya biashara. Moja, ametaka kustaja mkurugenzi hapa, kuna mfumo unaitwa TANCIS. Unashika information yoyote, transaction yoyote ambayo unaifanya inapita kwenye mpaka, itakuwa captured as long as it's under your company team. Mfano importation. Importation, mzigo wowote utakao uingiza nchini utaonekana kule wote. Mzigo wowote utauza nje ya nchi utaonekana kule wote. Umeelewa? Kwa sasa let me go back to my mfano wangu milioni 9 pale pale. Sasa mimi nasema, wewe unasema au input yako ni nini? Ni component ya importation, si ndio? Ninaenda kwenye TANCIS ninavuta vup. Sasa huyu alinunua hiki, alinunua mzigo labda milioni 50. Tuna data uliacha nyuma ulivyonunua mzigo, si ndio? Na akauza, alitoa risiti. Tunaenda kwa mfumo wa TANCIS, wa EFD. Ukitoa risiti yoyote ya mauzo ukimuuzia mtu inakuwa captured, right? Ninaenda kwenye data za EFD navuta vup. Kwa mwaka aliuza shilingi ngapi? Je, ndio alichoniambia? Je, ni sawa? Kama ni sawa, well and good.
Payback nilipe milioni 9, kama ni sio, ndo tunarudi sasa hapo. Nyingine iko wapi? Mbona uliniambia umeniuzia milioni 50 kabla, wakati ule mimi naona 70? Umeelewa? Kwa hiyo taxation is very interesting guys, very interesting. Kwa sababu uhasibu, yani sheria usiisome kama I need to claim section 6, section C inasema hivi, ikitokea hiki, no. Kwa nini itokee? Why? Ndio tunakuja facts, si ndio? Kwa nini? Ilikwenda wapi? Wewe unasema umepitisha depreciation. Kuna mtu aliuliza sijui uhasibu na tax, si ndio? Sasa tufanyeje? IFRS ibadilishwe au income tax ibadilishwe? It's impossible. Kuna guidelines za kihasibu na kuna sheria za kodi. Sasa ndo tunakuja tukutanie wapi? Wewe fuata sheria za, fuata taratibu za kihasibu, si ndio? Lakini mwisho wa siku kilete cha kwenye uhasibu kilete kwenye taxation. Kile ambacho taxation inakikataa kitoe, kile taxation akiruhusu kirudishe. Mfano kuna zile expenses amesema, I think it was ni kwa nini? Provisions. Uhasibu unaruhusu provisions. Tax inasema no, that is more, it's just a mere estimate. Sisi tunataka yani ulicho kiincur, actual incurred. Kwa hiyo kwenye provision, kwenye tax computation utafanya nini? You will add it back, si ndio? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Sitaki kurudi kwenye income kwa maana imeelezewa vizuri sana and I don't think I have anything to add on that. Ila mimi naomba niseme niwapeleke kwa sababu lengo letu pia ni hizi sheria si mnafundishwa, right? Ni kuambia kule tunafanyaje kazi. Sawa? I'll talk a bit, a very short kuhusiana na tax administration. Unajua sheria hizi za kodi zina impose kodi. Sasa inasimamiwaje? Ndio mimi nataka niongelee hapa. Inasimamiwaje? Je, kama mlipa kodi una haki gani? Na TRA inasimamia wapi? Tupo pamoja? Na TRA anajuaje sasa kwamba wewe umefanya sahihi au sio sahihi? Na kama TRA amekupa kodi, wewe una haki gani? Taratibu, na kama kodi unaikataa ufanye vipi? Sawa? Nitaenda very in brief kwa maana naona na muda unakimbia. Ila kama nitakuacha unaweza ukasema tu I wish twende kwa pamoja. So kuna sheria inaitwa tax administration. Ile ni sheria ambayo ndio ina, si nisemeje kwamba ndio ina provide framework yote ya collection yote ifanyike, sheria zote zinazo applyiwa hizi mnazosema si income zifanyweje, si ndio? Applicability yake ile okay, tuseme kama ina provide guidelines, yani guidelines ya kwamba hiki kifanyike na kifanyike kwa wakati gani. Niseme kitu kimoja. Ukisoma Income Tax Act inakwambia sijui utasubmit returns, utafanya nini, si ndio? Tax administrator anakuambia utasubmit lini, isubmitiwe lini, na usipo submit itakuwa nini, utapigwa penalty ipi. Na katika sheria ambayo ni sheria ambayo inabidi uiangalie vizuri, kwa sababu ile inatoa, yani ukienda kinyume na, kwa sababu ile tunasema ni taratibu, is administration, ni taratibu, si ndio? Ni taratibu. So just in brief, it won't be possible for us to cover everything, but just in brief, mlipa kodi ana, okay, tuseme mlipa kodi ana haki ya kuomba taarifa zake, si ndio? Na pia ana haki ya kuwa represented kwa TRA. Mfano mimi I have a company but I don't know anything about tax laws. What should I do? Nina haki ya kumtafuta, ndo tunakuja watu kama sisi, tax consultant. Lakini TRA halazimishwi taarifa, akitaka chochote kwako amfuate tax consultant just because unaye. Anaweza kukufuata wewe, si ndio? Lakini wewe una haki kusema bwana, mimi nina mtu wangu anajua haya mambo, ananisimamia. Lakini sasa sio tu mimi naenda pale, bwana, mimi leo nimeamua kumwakilisha mheshimiwa pale. No. Wewe mwenyewe unasema bwana, mimi unatoa notification TRA, mimi ninamuintroduce huyu Oasis Financial Services as my tax consultant in writing. Na TRA mfano nikitokea mimi mahali nimejiintroduce kwa mara ya kwanza, ninasema nimekuja kama mwakilishi wa kampuni fulani, huwa cha kwanza wanachouliza nionyeshe representative letter ambayo kampuni aliileta kwetu kukutambulisha na ikawa received kwetu. Kwa maana na pia TRA ana jukumu la confidentiality, kulinda taarifa za hao taxpayers, si ndio? Kwa hiyo Na kuna kwa hiyo kampuni ina haki ya kuwa represented kama unaona huwezi kujua mambo yako ya tax laws. Ila tukiongelea in brief, nimesema kuna return to the submit. Tumeongelea mambo ya corporate tax, right? Vitabu ukiandaa mahesabu tunasema sheria inakuruhusu kusubmit mahesabu yako miezi 6 baada ya kufunga mwaka wa fedha, mwaka wako wa account. Accounting period yako inaanza tarehe 1 Januari mpaka tarehe 31 Disemba. You are given 6 months. 6 months ya kuhakikisha kwamba mahesabu yako umeyapeleka, si ndio? Lakini sasa mimi naomba niseme kitu kidogo in full ambacho kinachotokeaga. Ukishapeleka mahesabu, nimesema TRA mfano kafanya kitu kinakafanya audit, si ndio? Akakukagua. Pale ambapo atakukagua akakuta akakuhesabishia kodi. Sasa ndio inakukuja pale umepata assessment yako leo unadaiwa bilioni 10. Wewe unaikataa, unafanyeje? Naamini tax administration ipo katika syllabus, right? Si ndio? Sheria ya kodi inakuruhusu kuikataa kodi ambayo huikubali. Yaani kwamba unaenda objection. Inakuruhusu kabisa kwamba if wewe unaona kwamba hii kodi iliyoestablishiwa mimi kweli siitambui na siijui, sheria inakuruhusu kabisa. Lakini wanakwambia kwamba hello, hello, inakwambia kwamba sheria ya kwanza, hivi vyote inavyosema vipo kwenye Income Tax Act, si ndio? Sheria kwamba make sure if you are in disagreement with anything, report iseme within 30 days. Hata kama umepewa kodi ya bilioni 200 sijui, as long as you have never, hujasema jambo lako ndani ya siku 30 kwa kusubmit a notice of objection, you will pay that. If it's lodged out of 30 days, you are going to pay that either through installment or through what? Kwa sababu ndo tunakuja kwa tax administration ni procedure. Na yani unajua kuna procedure ukivunja umevunja. Ndio shida inapokuja. Kwa hiyo hata ukiwa unasoma hizi nini, ukiwa unasoma hizi sheria zingine tumesema income na vitu vingine, angalia sheria tax administration inakutaka ufanye kile kitu lini na wakati gani. Umenielewa? Kwa maana it's more of a procedure kwamba fanya hivi ndani ya siku 30. Na wanaenda zaidi wanakuambia kwamba sawa, wewe si unakataa, unasema assessment uikubali, si ndio? Je, uikubali yote? Au kuna kasehemu ka hii kodi unaikubali? Kama uikubali yote, wanakuambia lipa, kama unataka tukusikilize, basi lipa 1/3 ya ile kodi, alafu njoo tuongee. Umeona sasa? Ndio inavyokuwa, ndio mambo ya less amount, mna mambo ya one third, mna claim si one third, one third. No. Ndio vinavyotokeaga huko. Umeona? Na as long as you, if you won't pay that amount within 30 days, you are going to pay the full assessment. Yaani maana nakwambia sheria za kodi, kodi is interesting if you want to choose to claim. Yaani ukitaka kuelewa kimetokea wapi, kimeenda wapi, si ndio? Na kimefanyikeje. Na okay, tuassume umepata assessment. Kama ile assessment ya objection, okay, na assume umelipa na okay, na kama hauna hela ya kulipa unaweza ukaomba less amount. Sasa hiyo ni wadu TRA wa kugrant, commissioner wa kugrant, bwana sawa, huna milioni 300, si ndio? Lipa hiki, au muda mwingine anakusamehe kabisa ulipe kulingana na basis. Sasa hiyo inategemea na reasons. Sasa ikitokea umepata amended assessment au labda mmediscuss na TRA hamjaridhika, si ndio? Ukapewa zile final determination na amended assessment, ukasema no, una room ya kwenda wapi? Appeal, si ndio? Kwa hiyo na appeal kule hauendi tena kusema bwana huyu amenifanyia nini, evidence yangu ni hii. Kule anakwambia they are only dealing with interpretation of the law. Only interpretation of the law. Hizi facts, evidence, pambana nazo wapi? Huku chini. Kwenye audit, kwenye objection, ndio facts huko na nini. Kwa hiyo there are so many things kwenye taxation, so many things. Hata mwenyewe kwenye tax administration umeongelea something very minimum. Take time to read. Kama yani usisome tax kama unataka kwa ajili ya kufaulu. Usisome hivyo. Soma tax kama unataka, yani why hapa? Kwa sababu unakuta section nyingi, hata ukisoma section nyingi zina connect. Unaambiwa, unasoma kusoma mali akakwambia Refer to section fulani. Kwa hiyo just take time, read, mpitie hizi system, zinasaidia sana kwenye taxpayer portal na vitu vingine. You guys, itakuwa ni rahisi sana kuelewa taxation kuliko kui cram from the notes. That's what I can say. Ila kingine mimi nasema tunawashukuru.
Sisi kama Oasis, zaidi ya kuwa tunafanya ushauri wa kodi, hiyo ni parent company. Tumewekeza lakini pia kwenye viwanda, upande wa TV, upande wa pikipiki za umeme, na tunafanya vizuri, tuna compete. Na kwenye real estate. Hizo kampuni zote ni za kwetu, ziko under one roof. Sisi tutatoa nafasi ya yule best student mmoja, tutakuwa tunampatia kazi kila mwaka. Narudia, best student mmoja anayetoka kwenye taxation programs, hata kama sio taxation, lakini ana basic kubwa ya accounting, tutakuwa tunampatia ajira. Namba mbili, wale mabest student ambayo wako smart, wanataka guidance au wengine tutawarifaa kwa wateja wetu tunaowasimamia. Kwa hiyo tutawafanyia reference, tutawafanyia interview, then tunakabidhi kwenye kampuni. Sasa kuna wengine wanaenda wanafanya vizuri sana, wengine hawafanyi yale expectation tunazotegemea. Ndio maana tunasema lazima tutapitia kwa walimu wenu pia tufanye vetting, kwa sababu sisi hatukai na nyinyi. Kwa hiyo tunaomba hiyo nafasi mwalimu, utakapo wale wazuri mwe mnashare na sisi CV, at least CV 10 tunabakiwa nazo pale standby kwa ajili ya kuwalifaa wakapate uzoefu na sehemu nyingine. Hiyo ndio nafasi ambayo tunatoa, na wale ambao watakuwa wamechaguliwa au wamekuwa listed. Kwa hiyo nyinyi ni ndugu zangu na nyinyi na mimi ni ndugu yenu, wote ni ndugu. Hiyo nafasi tutatoa. Zile CV 10 za mwanzo tutajitahidi tuzipush, muwe mnapata ajira kwa sehemu mbalimbali, kwa sababu uhitaji ni mkubwa, lakini shida ni gap. Chuoni mnasoma vizuri, lakini application yake huku chini inakuwa kuna gap, na hawana muda wa kutrain. Kampuni kubwa hazina muda wa kutrain, wanataka mtu competent, yani wewe ufike siku ya kwanza wakupe kazi uendelee kufanya. Kwa hiyo ndio maana nasema mjitahidi pia muwe mnafanya field, mlazimishe wazazi, mjilazimishe nyinyi wenyewe muende field, hata kufaili hivi returns na nini, yani uwe engaged kwenye different activities ili tunavyo qualify inakuwa rahisi kuingia kwenye mifumo. Na mwijue system ya CAP then na Tally kidogo. CAP, narudia, hiyo ndio tunatumia sasa hivi kwenye manufacturing kwa kiasi kikubwa. Ni German system ambayo iko nani editable. Nani editable. Tally hii tunafuta tu asubuhi. Baada ya kuwa tumesema hivyo, nawashukuru basi muendelee na hayo. Naamini mmeokota mawili matatu. Wale wote ambao nimeahidi zawadi, nikishamaliza jamani, mje niwape, sitaki madeni. Asante, nawashukuru, Mungu awabariki sana. Nimrudishie kiongozi wetu.
Stambuli, sisi tunakushukuru sana mkurugenzi wa Oasis kwa kuja kufanya presentation, na ninawashukuru wanafunzi wote ambao mmekuja, jipigeni makofi basi. Maana katika wanafunzi 1000 ninyi mmejitolea. Lakini pia mimi namshukuru mkurugenzi kwa kuahidi kwamba best student watapata kazi Oasis. Hilo ni jambo jema sana. Najua mwaka wa tatu kama GPA hazija balance. Hilo ninaelewa. Mwaka wa pili bado unaweza kupambana.
Ila mwaka wa kwanza mlioko hapa mnaweza kuchuchumilia hilo. Ya, na unajua hii haijatokea tu kwa Oasis. Mfano waziri ulikuwepo mwaka huu, wanafunzi watano best waliajiriwa na KSBL, walipata kazi pale pale kwenye award giving. Kwa hiyo to be the best ni nafasi yako ya kupata kazi kirahisi. Yaani msije hapa ukafikiri kwamba unatakiwa upate karai tu. Kuna wale wanafunzi wanawadanganya wenzao, C tu inatosha. Ninyi mtagundua tu siku moja A tu ndo inatosha. Yaani mtagundua tu siku moja A ndo inatosha. Kwa hiyo bwana, mimi nawatakia kila la heri, lakini Stambuli among all others nimshukuru waziri wa elimu kwa maandalizi mazuri. Tumpigeni makofi waziri wa elimu, amefanya kazi nzuri sana. Mwenyekiti wa MOCUSMA na Siara kule Wabafu amefanya vizuri sana. Tunakushukuru sana kwa kazi nzuri ambayo amefanya. Hawa wamesaidia sana kucoordinate wanafunzi wenzao, bila shaka walikuwa unaona wanavyozunguka hapa kupanga. Lakini pia Stambuli, yule kijana pale ni CPAT, amepata CPA mwaka wa pili na akiwa anasoma degree ya kodi. Anasoma degree ya kodi yuko mwaka wa tatu, ila amepata CPA akiwa mwaka wa pili.
Kwa hiyo hajamaliza bado?
Hajamaliza bado na ana CPA.
Basi huyo ni ataingia kwenye mfumo rais.
Na alikuwa best student wa BAT mwaka jana. Kwa yule kijana anaweza. Mimi nimemsema yule kwenye wale wanafunzi wako consider. Yule jamaa ametisha. Sisi tunajua tulipata CPA mtaani.
Yes.
Zao jamaa alikuwa anasoma alafu anafanya na CPA. Alafu akatoboa. Kwa hiyo nishamfanyia marketing chale hapa. Kazi kwake kuunganisha dots. Yaani kule kwa kuunganishia akamalizie mwenyewe au? Sawa, basi mimi nakushukuru sana Stambuli. Karibu tena wakati mwingine Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Lakini kabla ya kumaliza kabisa, hawa ndugu zetu wana online platform ya kwao pale, The Tax Hub. Huyu ni mwanaushirika mwenzetu, kwa hiyo tumuunge mkono kwa kusubscribe.
Narudia ni mambo ya kulipatia maiki. Ngoja tu nielekeze kitu hapo mbele.
Sasa subirini basi. Mbona hata nyie mnachapiaga tu kwenye kuandika kule tuna maki? Nyie mnashangaa mimi nimesubscribe, nyie mnaandikaga kule. Mtayasema ya kwenu. Karibu sana mtaalamu wa IT hapa atatuelekeza kidogo kuhusu channel yao, alafu tutaagana.
Asante sana. Application moja kwa moja ya YouTube. Kuna jina hili hapa limeandikwa subscribe. Then ukisubscribe utakuwa unapata information kadi pale nitapokuwa na posti video hizi. Tuko pamoja? Kwa mpaka sasa hivi at least nipata ta 120. Nikiscroll hapa itanijibu je? Asanteni sana. Naona idadi kidogo imefika 10 na kitu.